Ili kutoa maelezo ya jinsi ya agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yaliyotolewa tarehe 27 mwezi wa 8 2023, nikimaanisha jana na siku zingine za nyuma, kuhusu upotevu wa mapato ambao umekuwa ukitokea katika mkoa wetu wa Mbeya. Upotevu huo umekuwa ukifanyika katika mitandao yetu ya TEHAMA katika halmashauri mbalimbali ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Kwanza kabisa nikiri kwamba wizi huo upo na hadi hivi sasa tumewakamata watuhumiwa takribani 40. Watuhumiwa hao ni kutoka mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wetu wa Mbeya na mkoa wa Songwe katika wilaya za Ileje pamoja na wilaya ya Tunduma mji. Chanzo cha wizi huo, ndugu waandishi wa habari, ni Dar es Salaam. Mfumo huo umetengenezwa na watu kutoka Dar es Salaam, lakini timu ya wilaya ya Mbarali ikishirikiana na mkoa tu, kwa kupewa baraka zote na kamati ya usalama chini ya mwenyekiti wetu Comrade Juma Zuberi Homera, tulikwenda Dar es Salaam tukamkamata mtu huyo.
Tumebaini ule mfumo umekusanya fedha nyingi. Zingine tunaendelea kuzifanyia ushahidi kwa kukusanya hizo posti zilizohusika, tunaendelea kuzitafuta. Lakini so far mpaka sasa hivi tumekamata watu au 14 kwa ujumla ambao wameonekana wao wamekusanya pesa milioni 382 katika kipindi hicho zimeingia kwenye mifuko yao kwa kutumia mfumo. Mapato yao yangeweza kwenda serikalini, lakini yamekuwa yakienda kwenye mifuko yao. Na tumebaini kila posi ni shilingi ngapi ambayo imekusanya na ni ya nani, na ndio maana tumewakamata wote na wote wamehusika, na leo ndio wanafikishwa mahakamani. Miongoni mwa makosa ambayo tunategemea watashtakiwa nayo leo ni makosa ya kimtandao ya kumiliki kifaa cha mtandao ambacho wanakitumia kwa njia haramu kinyume cha sheria. Lakini pia ni utengenezaji wa genge la uhalifu. Wametengeneza genge la uhalifu kufanya kazi za kihalifu kwa ajili ya kujipatia mapato haramu. Lakini pia tunategemea watashtakiwa kwa makosa mengine ya utakatishaji fedha, kwa sababu tumefuatilia mpaka mali wanazozimiliki nyingine tumeshazibaini na utaratibu wa kuzishikilia unaendelea. Hayo ndio makosa makubwa ambayo msingi ambayo watashtakiwa leo kwa makosa ambayo wameyafanya.
Pengine.
Sasa watuhumiwa hao, kuna bwana mmoja tu Robert Mpeleta, huyu ndio yule mmiliki wa mfumo bandia ambaye ni mwananchi wa kawaida tu. Lakini yupo bwana Arnold Jifike Nzali, huyu ni mtengenezaji wa mfumo wa bandia, tumemkamata. Sasa wapo wengine anaitwa Isaya Andambwile Gerald, huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha mwenyekiti mtendaji wa kijiji cha Busokelo huko, na yeye anakatisha ushuru, amekutwa na posi moja wapo inayokata ushuru. Mwingine ni Bwigane Thesi Mwamero, Petri Joseph Mwangali, hawa ni wakusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Mwingine ni Benedict Salvatore Miringa, ni mtaalamu wa mfumo wa mkurugenzi wa ofisi ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Mwingine ni Zuheri Abass Mkwama, huyo ni mkusanya ushuru wa Mbarali, amekamatwa na posi. Mwingine ni Khalid Abdallah Habib, mkusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Mwingine ni Fadhili Fredi Rwesia, huyu ni mfanyabiashara Mbeya wa kawaida tu, lakini amekutwa naye ana posi anaitumia kwa shughuli hizo. Mwingine ni Daniel Juma Mtweve, huyu ni mfanyabiashara wa Tunduma, tumeshamkamatia. Alipewa posi lakini yuko Tunduma, wilaya ya Songwe, anakusanyia huko, tumeshamkamata. Na mwingine ni Tarik Paul Samson, huyu ni mkusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Mwingine ni Ulimboka Adamson, huyu ni mkusanya ushuru wa Tunduma Songwe, amekutwa na posi naye anaendelea kukusanya mapato. Hao ndio waliopatikana.
Ni kipekee hii kazi ilikuwa ni kubwa kidogo, na tuliamua kuvihusisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama kushirikiana, kwa sababu ni organized crime ambayo ime cross cut taasisi nani majukumu nani sheria mbalimbali. Kwa hiyo uundwaji wa task force ile ya imehusisha vyombo vya ulinzi na usalama na walivyoridhia wao viongozi wa vyombo hivi ikiwemo mkuu wa polisi mkoa, mkuu wa usalama wa taifa mkoa, mkuu wa TAKUKURU mkoa na vile vile vyombo vya usalama vile vile katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali, kama alivyokuwa ameunda hiyo tume mkuu wa wilaya, ndivyo kwa namna moja au nyingine vilivyoweza kutufanikisha tukafanikiwa kupata mafanikio haya. Lakini kazi inaendelea, bado tunaendelea kuwatafuta wengine ambao tumeona wanasoma kwenye mfumo lakini bado hawajakamatwa. Tunaendelea kuwatafuta ili tuwakamate, na bado vile vile tunaendelea kuwafuatilia wale ambao wanatumia simu za mkononi, wana install program ya printer, wana print na kutoa stakabadhi na zile fedha haziingii katika halmashauri, na vile tunaendelea kuwafuatilia. Kwa hiyo task force haijakamaliza kazi, inaendelea, na haya ni maelekezo kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais, kazi itaendelea mpaka mwisho tutakapokamilisha kuwashughulikia watu wote waliohusika katika tuhuma.